Karibu Septemba 21, tuangalie magazeti mbalimbali yameandikwa nini katika kurasa zake za mbele, na moja kwa moja tuanzie na hili la Mwananchi kubwa, makali ya tozo, kicheko na kilio.
Naam, makali ya tozo, kicheko na kilio, shilingi bilioni 500 ni kiasi cha fedha ambacho serikali inatarajia kukusanya kutokana na tozo za miamala ya simu pamoja na benki. Sasa serikali imezifuta na kupunguza baadhi kuleta nafuu kwa watu. Kibano kinahamia kwa taasisi, wadau waeleza matarajio yao na ufutaji wa tozo uko kama ifuatavyo. Kwanza, kuhamisha fedha kutoka bank kwenda mitandao ya simu. Kwa kama unatoa unatumia sim banking zile wanasema ukitaka kuhamisha fedha kutoka benki kwenda mitandao ya simu ama kutoka mitandao ya simu kwenda benki imefutwa, hakuna tozo zile za serikali. Lakini kingine kufuta tozo ya kuhamisha fedha ndani ya benki moja. Kama benki hiyo hiyo moja unahamisha fedha kutoka benki moja kwenda nyingine, hakuna tozo zile za serikali. Lakini kuhamisha fedha kutoka benki moja kwenda benki nyingine. Kuhamisha fedha kutoka benki moja kwenda benki nyingine, maanake benki moja, benki A kwenda benki B, kwa maana benki tofauti. Lakini kusamehe tozo ya miamala kwenye utoaji wa fedha taslim kupitia wakala wa bank na ATM kwa miamala yote isiyozidi shilingi 30,000. Kwa hiyo ukitoa 30,000 kushuka chini, wewe haukatwi chochote kwenye hizi tozo za serikali. Lakini zaidi ya hapo sasa zile ziko pale pale. Sasa ananukuliwa hapa Mwigulu Nchemba anasema hatua hii itapunguza mapato ya serikali na mwelekeza mlipaji mkuu wa serikali kukaa na maafisa masuuli wote kuiangalia upya mafungu ya matumizi mengineyo. Tukate kwenye chai, vitafunwa, misafara kwenye safari za ndani na nje kwa maafisa wa wizara zetu. Tukate mafunzo, semina, matamasha, warsha, makundi yanayokwenda kukagua mradi ule ule kwa nyakati tofauti au makundi yanayokwenda eneo lile lile, kila mtu na gari yake. Kwa hiyo hizi fedha hizi unajua wanatafuta sehemu ya kufidia. Kwa hiyo ndo maeneo hapa ambayo yametajwa na hiyo imekuwa kubwa. Tutakuwa na mjadala huu hapo baadaye kidogo kuhusiana na makali ya tozo. Kuna kicheko lakini pia bado kuna kilio. Lakini tunafahamu bado kesi ile ya kupinga tozo inaendelea kwa sababu tozo bado hazijaisha, baadhi ya maeneo zimefutwa na kupunguzwa.
Iliyofunguliwa na LHRC.
Jaji Warioba asema nyufa alizoziona Nyerere ni tishio hazijazibwa. Chadema yaipa masharti 8 CCM kujiandaa kwa mikutano. Ugonjwa wa kuhamisha ushahidi kesi ya Mfalme Zumaridi. Lakini kuna habari nyingine, faini wasioimba wimbo wa taifa yazua mjadala. Watu wimbo wa taifa unaimba pale, wewe uimbi, kuna faini pale. Sasa hapa bwana anasema mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary akiomba serikali iweke faini ya angalau shilingi 10,000. Yani kuna ombi sasa kuwekwa fine angalau shilingi 10,000 kwa mtu ambaye haimbi wimbo unaimbwa pale, yeye haimbi. Ubunge wa EALA waipasua CUF, mahakama ya EAC yaongezewa meno, na hilo ni gazeti la Mwananchi. Tuhamie sasa ukurasa mbele wa Nipashe.
Nipashe, uamuzi mgumu, kilio cha tozo ndio kubwa, wadau na wasomi watoa maoni tofauti, wataka uchumi imara kwanza. Na hapa kuna maoni na nukuu za mkurugenzi mtendaji Repoa Anahenga, mkurugenzi mtendaji LHRC, na Profesa Samuel Wangwe ambaye ni mchumi mbobevu. Hayo utayapata kwa kina zaidi katika gazeti la Nipashe. Chadema ikisema yalia na mikutano vyama vya siasa na katiba mpya. CAG aibua malipo hewa ofisi makamu wa pili wa rais. Jela kwa kumkata shingo mama mkubwa. IGP Wambura aendelea kufumua uongozi polisi. Na Mufti Zuberi achukizwa na tabia wastaafu kuchanganya waumini. Hayo utayapata zaidi katika gazeti la Nipashe.
Naam, na sasa tuangalie ukurasa wa mbele wa gazeti lingine tuweze kuona kuna nini baada ya Nipashe. Sasa ni Majira kubwa inaandika kilio cha tozo cha pata majibu, Rais Samia afanikisha kuzipiga panga marekebisho kuanza Oktoba, utaratibu wa kodi ya zuia itokanayo na pango nayo imefutwa. Ile kodi walikuwa wanasema maana wewe kama umepanga pale unatakiwa uzuie 10% ya kodi unamlipa mwenye nyumba ukailipie, alafu umletee stakabadhi pale marisiti. Sasa hiyo Naona nayo yenyewe imefutwa. Naibu waziri aagiza waajiriwa TAKUKURU wafungwe gavana. Serikali yawapa matumaini wadau wa habari. Habari nyingine ambazo ziko hapo kuhusiana na la tozo, mabadiliko haya yanayosemwa sio leo wala kesho, yataanza tarehe 1 mwezi wa 10.
Mwezi wa 10.
Naam.
Naam, na leo ikiwa ni tarehe 21.
Kwa bado hapo tozo zinaendelea kama kawaida mpaka mwezi uishe.
Haya, kutoka Majira tugeukie sasa chapa nyingine Uhuru, serikali yafyeka tozo za miamala ndio kubwa. Na hapa tunaambiwa semina kupunguzwa, kubana matumizi, chai kupungua vikaoni, miradi kukagua viongozi wachache, na katika msafara kubaki magari machache, na ndio kubwa hapa katika Uhuru. Mpango yataka mataifa kuwapa watoto elimu bora, tukikumbuka yuko kule Marekani katika mkutano wa Umoja wa Mataifa kimwakilisha Rais Samia Suluhu Hassan.
New York.
Wabunge wapongeza kilio tozo kupatiwa majibu, wahukumiwa kunyongwa kwa kumua mwanajeshi. Makamanda wa polisi wanne wahamishwa vituo vya kazi, na Majaliwa asaka mwarobaini wa tozo kubwa kwa wavuvi.
Naam, sasa tuangalie ukurasa wa mbele wa Habari Leo. Serikali yafuta tozo ya bana matumizi.
Ndio kubwa hilo, na hapa inaeleza wabunge na wasomi wapongeza, washauri iongeze wigo walipa kodi. Mageuzi yaja sekta ya uvuvi kukuza uchumi ndio lingine, na bilioni 44 kuboresha afya na elimu Ilemela, waajiriwa wapya 553 TAKUKURU wabanwa kuhama. Kutoka Habari Leo tumalize sasa na Zanzibar Leo.
Naam, Zanzibar Leo inaandika serikali yafuta tozo miamala ya kielektroniki. Dr. Mwigulu asema uamuzi unalenga kuondoa mzigo kwa wananchi. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar yasaini mkataba wa ujenzi wa barabara. Kamati maalum ya wajadili waliopendekezwa kuwania wenyekiti wa wilaya pamoja na mikoa. KTCU yafungua dirisha jipya la udahili. CCM yawapa pole waathirika wa ajali Pemba. Usimamizi wa mifumo ya ajira itaongeza tija. Maneno ya kamishna Marekani na Taliban wabadilishana wafungwa. Dr. Mwinyi ateua viongozi tume ya utumishi mji mkongwe. Habari ambazo ziko katika gazeti la Zanzibar Leo ambalo bila shaka ndio ambalo linatuhitimishia chapa za leo, na ni muhimu pia kufahamu hali ya hewa ikoje, ikiwa baadhi ya maeneo mvua zinaonekana kunyesha hasa hapa Dar es Salaam asubuhi, lakini tuangalie kwa ujumla nchi nzima hali ya hewa ikoje.